Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amesema wajasiriamali wadogo wadogo watazingatiwa na kupewa kipaumbele mara baada ya kufunguliwa kwa soko la Chuini. Mwandishi wetu ambaye amehudhuria taarifa hii anaripoti kamili.
Amesema hayo wakati alipofanya ziara ya kutembelea na kukagua mradi wa soko na kituo cha mabasi Chuini wilaya Magharib A kwa lengo la kuangalia maandalizi ya ufunguzi wa soko na kituo hicho.
Wangu kwa wananchi kuhama katika maeneo ya pembezoni mwa barabara na kuingia katika soko hili na kufanya biashara. Lakini wito wangu kwa manispaa yetu kuhakikisha tunawasimamia vizuri wananchi ili wafanye biashara zao katika eneo hili wakiwa salama, lakini wakiwa katika mazingira ambayo wameyaridhia.
Naye mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharib A Mohamed Simba Hassan amesema kwa sasa wanaendelea na hatua ya kuwapanga na kuwaingiza ndani ya soko wafanyabiashara waliopo pembezoni mwa barabara.
Sisi kwa upande wa serikali, hasa Baraza la Manispaa Magharib A, tuwahakikishie wananchi wote ambao wanaofanya biashara pembezoni mwa eneo hili, ndiyo kipaumbele chetu cha kwanza, na wote tutahakikisha tutabanana ndani ya soko.
Nao wajasiriamali wameeleza matumaini yao kwa kupata soko la kisasa litakalowezesha kufanya biashara katika mazingira bora na kuiomba serikali kuwapatia mikopo ili waweze kukuza biashara zao.
Natumai tutafaidika kwa sababu biashara zetu sasa hivi hazitohangaika. Tunataka wanawake tujiwezeshe kwa soko hili, tuzidishwe kuboreshwa.
Namuomba Rais atupatie sie wanyonge mtaji wa kufanya hii biashara hapa.
Pongezi zimwendee Mheshimiwa Rais kwa kutujalia soko zuri na la kisasa kabisa.
Soko na kituo cha mabasi Chuini vinatarajiwa kufunguliwa siku ya Alhamis tarehe 4 mwezi wa 9 2025, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa habari za biashara na uchumi, Asha Hassan.